TZ Time Online TV, the BBT biggest brand in town. Leo imepata bahati ya kutembea sehemu tofauti tofauti na tumeweza kukutana na moja kati ya wasanii wa filamu hapa nchini Tanzania, Hashim Kambi, ambaye naye anashiriki basi katika tamthilia ama series ya Uhuru na Gharama Zake. Ana mengi sana kutuambia na tuna mengi ya kujua kuhusu yeye. Mzee, habari sasa hizi?
Poa kabisa.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, 2020 tumeiona.
Ya, amin amin.
Sasa mzee, tuna mengi sana kujua kuhusu Uhuru na Gharama Zake. Neno Uhuru na Gharama Zake linakuwa linamaanisha nini? Kama ni fumbo hivi linaeleweka, lakini pia kuna baadhi ya watu hawalielewi, wanahitaji kuelewa maana ya neno Uhuru na gharama zake.
Na sio uhuru na gharama zake. Uhuru una, ukisema uhuru na gharama zake maana umechanganya vitu viwili tofauti nani, lakini ni uhuru.
Una gharama zake.
Sasa uhuru ule una gharama zake. Ni tafsiri ambayo iko wazi. Unapokuwa na uhuru fulani na ukuwa free kiasi fulani, sisi tunaona nataka watoto zetu. Unakuwa na mtoto wako, ukiamua kumwacha vile alivyokuwa bila kumfuatilia, bila kusaizi unakwenda wapi, saa nne mbona unatoka nje, je, leo shule ulikwenda, mwalimu kafundisha nini, ujue mwishoni atakuja huyo kufundishwa na ulimwengu. Maana usipofunzwa na wazazio, hufunzwa na ulimwengu. Kwa hiyo uhuru na gharama zake ni kwamba uhuru unatakiwa usizidi kiasi fulani, kuwe na limit fulani ya uhuru. Na ndio tunaona sasa hivi katika nchi yetu una watu wanafikiri labda uhuru basi anaweza kufanya chochote akatukana basi akaachiwa tu. No, hata kama umeambiwa uhuru, lakini usipite mipaka, usivunje sheria. Maana yake ndio hiyo. Ni uhuru kweli, lakini ukiuachia hivi hivi basi una gharama nyingi sana kuliko ule uhuru wenyewe ambao ulivyokuwa. Ndio maana yake hiyo.
Kabisa kabisa. Naam, nashukuru sana. Lakini kwenye tamthilia tunakuona ukiigiza kama mzee Moshi, mzee ambaye mambo mengi sana kuliko kama wazee wa mtaani. Hii inakupa ugumu gani wewe katika kazi unafanya?
Mimi sina ugumu katika kuigiza. Na almost mwaka 15 sasa hivi. I know everything. Najua ninachofanya, na kubwa ni kuheshimu kazi yako, ni kuwa na nidhamu katika kazi yako na kufuata maelekezo ya director wako no matter what. I mean, vyovyote atakavyokuwa director, huyo ndio director wako. Amekuzidi umri, amekuwa mdogo sana, amekuwa, lakini so long umeambiwa huyu ndiye atakayekuelekeza, basi mfuate yeye. Kwa hiyo mimi nafuata maelekezo ya wakubwa zangu, utafanya hivi, utafanya hivi, hapa utafanya hivi, na script ndio mwongozo wa kila kitu. Ndio kila kitu. Tumekuwa na kida wa Tanzania, kuna mwingine anakuja tu, mzee, sasa hapa utamfokea mwanao kwa maneno. Hapana. Script ndio kila kitu. Kwa sababu haya mambo tumeiga kutoka kwa wenzetu wazungu. Wazungu haigizi bila kuwa na script. Ndio kila utaongeza vionjo vyao kwa mle ndani, lakini ukiwa ndani ya ile script au mwongozo anaita. Yeah.
Tunaona katika mambo unayofanya, lakini mzee ambaye unafanya bora sana, upo katika tasnia zaidi ya miaka 10, 15 hivi. Mtaani una picha gani, taswira ambayo watu wanakuona mtaani unaigiza leo upo kama mzee Moshi ambaye mzee ana mambo mengi sana, leo kaja hivi kabadilika. Mtaani una sifa gani hasa?
Sina sifa yote, ni kupendwa tu na kupendana na watu wa rika zote, vijana, watu wa umri wangu, watu wazima zaidi, watoto wadogo, wote ambao wanakubali, na hasa hasa kina mama. Unajua sisi wadau wetu wakubwa sana kina mama na watoto. Ni watu ambao most of the time wanakuwa wako nyumbani, ndio wanaweza kuafford kuangalia movie muda mwingi sana. Kwa hiyo ni kuwaheshimu na kuwapenda na kutokuwachagua au kutokuwanyali. Yaani usijifanye una huyu unamnyea kwamba mbona huyu mchafu. Hapana, wapokee wote kama wakwako, nao vivyo watakupokea hivyo kwa upendo na faraja na furaha. Ni hicho tu.
Kabisa mzee, umesema umedumu sana katika tasnia hii ya filamu. Vijana wengi wanahitaji kufika sehemu ambayo wewe upo. Nafikiri ni sehemu ambayo wewe unaweza ukawa umeridhika ama sehemu ambayo unahitaji kufika mbele zaidi. Unawaambia nini vijana ambao wanahitaji kufika hapo ulipo?
Kwanza sijaridhika hapo nilipofika.
Kabisa.
Nahisi na ninahakika kwamba bado mengi sijayafanya. Tasnia yetu ni kubwa sana, ni pana sana.
Kabisa.
Ina vitu vingi na vionjo vingi sana. Na mwangalia mtu ambaye mimi huwa namuita role model wangu, anaitwa Amitabh Bachchan.
Amitabh Bachchan.
Amekuwa mbali, ni tajiri mpaka leo kuingia kwenye siasa akawa mbunge vitu kama, lakini still bado anaheshimu hii kazi. Kwa nidhamu ndio kitu cha kwanza katika kazi yetu. Kuhusu wa vijana na watoto ambao wanaingia katika tasnia hii, kubwa ndio hilo. Kwanza wawe nidhamu na kazi, lakini bado waheshimu hii kazi. Hii sio mchezo sasa hivi. Kuingia katika fani ya kuigiza ni kazi. Ni kazi ambayo inatufanya sisi tunakula, tunavaa, tunasomesha, tunalipia nyumba zetu, na wengine mpaka wanatembelea magari hapa ni sababu ya kazi hii. Kwa sisi kwamba hii ni kwenda kuingia pale kwenda kuchekesha watu, hapana. Kwa hiyo waheshimu kitu hicho. Lakini pili, waheshimu na waanzilishi wao. Kuna mtoto ukimchukua akacheza movie tatu tu, basi anajua ameshakuwa yeye anajua sana kuliko hata yeye ambaye huko miaka 10, 15. Hapana. Kwa anatakiwa aheshimu kwamba bila hawa wazee kuleta tasnia mpaka leo, wangekuwa wameiua huko nyuma, wangekuwa wao wameigizia hapa. Kwa lazima watuheshimu sisi vile kama watu wazima. Na hiyo inakuja katika mambo mengi sana. Huwa napa mfano mmoja tu, waangalie vipindi vya marais wetu waliopita.
Kila walipota mambo mazuri sana au matatizo sana, walikuwa wanaita wazee wa mkoa wa Dar es Salaam pale Diamond, wanahubiria na kupata baraka zao. Kwa nao wajue kwamba wazee ndio kila kitu, wasidharau, hapana. Ukiheshimu wazee na ukawa na nidhamu na kazi yako ukaheshimu, utafika mbali bila matatizo.
2020 imeshafika na tunamuona Hashim Kambi baada ya miaka 5, tunamuona katika maeneo gani sana?
Hashim Kambi hatobadilika, ila atakuwa katika utendaji kazi mkubwa zaidi. My aim, nimeshaigiza nikiwa nchini Ghana pamoja na Van Vicker, nikamwita naye akaja kuigiza hapa filamu yangu Never Give Up ya Van Vicker, lakini nikaigiza nikiwa Marekani, Washington DC, nikakaa miezi minne nikarudi hapa. Muda wote mimi naendelea huko. Na nikaigiza miaka miwili iliyopita nilikuwa Mombasa kwa tamthilia ya Nyota ambayo ilikuwa inaruka pale pale sasa hivi Azam 2 inaporuka tamthilia yetu ya Uhuru na gharama zake. Kwa my aim bado mimi ni kutoka nje zaidi ya hapa. Kuchukua kuwa na exposure kubwa ya maisha, kwa sababu kubwa ya uigizaji na taaluma kubwa zaidi ya hapa. Kama mnavyojua taaluma yetu haina mwisho. Kia kwenye mpira miaka 60 saa kazeko jamani hawezi, lakini sisi unakwenda mpaka unakuwa kikongwe, unaweza kupewa kazi ya kuwa mchawi mchawi hivi au mwanga mwanga hivi. Kwa hiyo mimi bado watu waendelee kunipa heshima, waendelee kunithamini, bado mimi nataka kwenda mbele. Nataka kuigiza na hawa sasa wanaitwa kina Sultani, watu wa Uturuki huko, watu nataka kuigiza nao. Na inshallah naomba wadau wangu, wanangu na watoto wanathamini wanaombee Mungu.
Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia hilo. Lakini katika upande wa umaarufu umekuwa ni mtaji mkubwa sana hapa ulimwenguni, si Tanzania, Afrika Mashariki wala Afrika, ni duniani kwa ujumla. Umaarufu umekuwa mtaji mkubwa sana. Watu wanatumia umaarufu wao katika kujiendeleza, biashara, vitu tofauti tofauti. Ukiachana na shughuli za uigizaji, Hashim Kambi anafanya shughuli gani hasa?
Sina shughuli kwa sababu shughuli za ndio hapo tunapata shida. Kuna mtu anakuwa kwenye uigizaji afu kuna mahali ameajiriwa anafanya kazi. Sasa tayari ushachukua kazi mbili, ushatakiwa kuwatumikia mabwana wawili, na ndio wao wanatupa shida sana. Mmetakiwa saa 8 kwenye shooting mwanze kazi, unakuta mtu anasema kule kwa bosi wake hajaruhusiwa au hajapata nafasi ya kuja kuigiza huko. Kuigiza peke yake ni kazi. Kama utaitendea haki utaigiza. Sometimes kuna mtu atakuita uje uwe nani, uje uwe director, sometimes uje uwe production manager. Ni kazi tayari. Ukiitendea haki, kipato chake kinafanya ufanye chochote unachotaka. Sasa baada hapo ndio unaweza kusema sasa baada hapo labda kazi ambayo unaweza kufanya ambayo ni nzuri haina matatizo ni kulima tu. Na mimi na shamba langu kubwa sana kule Korogwe la eka 10. Hicho unaweza kufanya kwa sababu utaweka watu watakulimia, utakwenda kuchangulia weekend mbili ambazo uko free, utarudi utaweka watu wakupandia mazao, vitu kama hivyo. Lakini kutaka kufanya kazi nyingine kubwa ya biashara, you can't. Hii pekee kuigiza ni kazi kubwa sana. Kuna muda unatakiwa wiki mbili continuous, kila siku unarudi nyumbani saa 9 saa 10 ya usiku. Hiyo kazi yako ya biashara utaifanya saa ngapi? Kwa tuheshimu, tuithamini kazi kwanza. Lakini vingine vidogo unaweza kuifanya kama kawaida. Ndio.
Swala la kujibrand mzee Hashim Kambi katika mitandao ya kijamii kwa upande wako limekaaje? Hatuoni sana mitandao ya kijamii ukiwa kama watu maarufu kama ulivyosema Amitabh Bachchan na watu wengine, tunaona waigizaji wa kimataifa majina yao yamekuwa makubwa mitandaoni, wapo sana. Ukoje wewe mitandaoni?
Niko kama kawaida kwa sababu ya kitu kimoja tu. Inawezekana kama na uwezo mkubwa sana. Inawezekana nikawa nyota sana. Inawezekana nikawa brand kubwa sana, lakini sio mimi najua kitu hicho. Wanaojua ni wananchi wangu, wanaojua ni wadau wangu, wanaojua ni wafuatiliaji wa kwa mimi. Hao ndo nitataka au naomba wani brand na kuonyesha kwamba mzee tunamhitaji au tunamkubali, alikofikia wote tunakubali. Lakini mimi siwezi kujitoa sehemu nikaonekana kwamba ninajibrand, kumbe sina uwezo huo. Na wengi naona wako namna hiyo. Hawana uwezo, lakini anajiona yeye ndio amesha, ndio nakwambia mwingine kishacheza movie zake 3 4 5 basi anajiona yeye ndio yeye, mimi nimeshakuwa superstar. No. To me no. Mimi watu ndio watakaonipandisha kutokana na uwezo wao ambao wao watakuwa wameniona, lakini mimi siwezi kujibrand kwa hivyo.
Okay, tunamalizia mwishoni mwishoni. Mzee Kambi akiwa mbele ya kamera watu ndio wanamjua sana. Je, kuna kitu gani ambacho Watanzania hawakijui kuhusu wewe?
Kuna vitu viwili ambavyo havijui Tanzania. Wako ambao hawajui kwamba Hashim Kambi huyu alifika Dar es Salaam kutoka kwao Morogoro kwa ajili ya mpira. Mimi ninunuliwa na timu ya Dar es Salaam Young Africans kuja kuchezea Yanga hapa Dar es Salaam, na nilichezea kwa mafanikio mazuri sana mpaka nilipata matatizo ya goti. Wakati ule matatizo ya goti yalikuwa yanafanyisha watu waache mpira. Hilo kubwa watu walikuwa hajui. Lingine hawafahamu kwamba Hashim Kambi niliwahi kumanage na kuiongoza bendi ilikuwa inaitwa Bana Beta Musica. Na kuna muda nilifanya kampeni ya kumuingiza madarakani Mheshimiwa Aman Abed Aman Karume, rais wa Safu wa Zanzibar, nikiwa na vijana wa Kikongo wale wa Beta Musica, na niliwatungia nyimbo zingi za kumsifia yule bwana. Kwa hiyo upande fulani na asili ya muziki, vile watu walikuwa hawafahamu kitu hicho. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwa msanii pase katika sehemu nyingi za tofauti. Yeah.
Gifted, mtu uliyekuwa umebarikiwa. Tukija kwenye
Na kingine, watu wengi wamekuwa wakinifananisha na kuniita kwa jina la Baba Abdul. Kuna mtu alikuwa anaitwa Baba Abdul ambaye mke wake alikuwa Mama Abdul, marehemu Salome Nonga ambaye ameshafariki, Mwenyezi Mungu arehemu. Baba Abdul alikuwa polisi hapa Magomeni. Sasa hivi yuko kwa kusema Kambako au Njombe. Sasa watu tunafanisha sana. Ni kweli tumefanana, lakini yule sio. Yule ni Baba Abdul, sijapata tu jina lake exactly, lakini mimi ni Hashim Kambi. Watu watofautishe hicho. Naam.
Umechezea Dar es Salaam Africans mpaka maumivu ya goti alivyokuja ndio baadaye ukaacha mpira. Timu ya Yanga sasa hivi kama unavyoiona hali yake inaeleweka, lakini kuna kipindi uchumi unayumba kidogo. Wewe kwa mtazamo wako sasa hivi ukiambiwa uishauri timu ya Yanga utaushauri kitu gani?
Nimechezea timu ya Dar es Salaam Africans, nilikuja nikawa katibu mipango wa Yanga kipindi cha marehemu Mzee Mohamed Ngozoma Matunda, kina Frank Mutani, kina Mzee Ali na Manganya, na niliendesha vizuri timu nikiwa timu mipango, na ndio mwaka ambao tuliwaita Ethiopia hapo tukafunga goli 7 wakati wa klabu bingwa nikiwa kama katibu mipango. Lakini baadaye wakati Yanga Africans katibu mkuu wake akiwa brother wangu Jamali Malinzi ambaye juzi ndio amechua huru kutoka magereza, mimi ndio nilikuwa ni bwana fedha. Sasa haya mambo mengine ya anguko la Yanga ni kutokana na kipindi cha mpito. Unajua timu zote zilikuwa amateurs. Kama sisi tulikuwa tuko amateurs tu, ulikuwa uajiri uitwi pale ukaajiriwa, na ndio ukiwa unawapa nishatoka mnanichukua kwa nusu Yanga, lakini naomba nikifika tu nipate kazi. Na mimi nifika hapa nikapewa kazi katika shirika la bima la taifa. Lakini sasa hivi mchezaji akiajiriwa hapa akichukua na timu, basi maana yake ndio kazi ile analipwa mshahara. Kwa hiyo ni kipindi cha mpito. Sasa kipindi hichi ndio ambacho Yanga wanapitia hapo. Bahati nzuri bahati mbaya watani wa jadi wametangulia tu, lakini hakika nao wanakwenda huko, na nimesikia juzi viongozi wanasema haitozidi mwezi wa 3 watakuwa wameshabadilisha Yanga kuingia huko. Kwa hiyo hichi ni kipindi cha mpito tu, hamna haja ya kushauri chochote, ndio tunakwenda huko sasa. Ndio yote unasikia analipwa mshahara mkubwa kuliko wenzake, huyu ana allowances, ndio tunakwenda huko sasa hivi. Kwa hiyo naiombea tu Mungu wa viongozi wasibweteke, na sisi tuingie katika awamu hiyo ili tushindane vizuri na timu nyingine na timu za mataifa nyingine kama Misri, Kongo na vitu kama hivyo. Ndio.
Mzee, tunapomalizia 2020 ndio imeanza, lakini mambo ni mengi sana ya kufanya. Wanasemaga utu uzima dawa. Tukipata neno lako moja kwa vijana na wananchi wote wa Tanzania, maneno mawili matatu ambayo Hashim Kambi anatupa sisi wa Tanzania kuelekea basi mwaka 2020 na kumaliza mwaka, tulikuwa tunahitaji kidogo.
Tumepata bahati wa Tanzania. Kama kuna nchi ambayo inapendwa hapa duniani na Mwenyezi Mungu, Tanzania inaongoza. Tumepata viongozi wengi wazuri, wengi wengi wazuri, but this time tumepata kiongozi mkakamavu na mzuri zaidi. Tufuate philosophy za rais wetu mpendwa, mnyenyekevu wetu, mpendwa wa nyonge, Bwana John Pombe Joseph Magufuli. Hapa ni kazi tu. Hapo katika tulikuwa tumezoea maisha ya dili tu, ni dili dili, ukiova hivi mtu kaka na shida leo sijakunywa 300,000 laki 4, hujui naye kapata wapi. No, na kiingia mtu baa lete tuweze kama panga kimo cha kreti hapa tunywe. Hamna maisha kama hayo. Tumeiga vitu vingi kutoka kwa wazungu. Wazungu hana kitu kama hicho, wanafanya kazi. Ni washauri wanangu, binamu zangu, ndugu zangu, wapendwa wangu wote, tufanye kazi na tuwe kweli. Maisha yatakuwa mazuri tu. Hiyo ndio na niseme usia wangu mkubwa sana, kwa sababu tulitoka huko lakini tumeingia mwaka 2020 na huenda tunaingia tena uchaguzi, lakini tufanye kazi kwa bidii zetu zote, maisha utayaona tu yatakuwa mazuri tu, hutokosa hata mkate wa siku. Huo ndio usia wangu kwa wananchi wangu wote na kwa wapendwa wangu wote.
Mzee, mimi nashukuru sana, nikutakie kila la kheri katika mwaka 2020 na yale malengo yetu ambayo tumepanga bwana, kuwa kama Amitabh Bachchan ni kufanya mambo makubwa, basi atakuwa inshallah.
Wewe uoni hii Amita yeye? Okay, asante sana.
Nashukuru sana bwana. At TZ Time Online TV at the BBT biggest brand in town. Mimi naitwa Dulaziz, hapa ndo mahali ambapo tunakuletea kila kitu ambacho nafsi inapenda na roho inatamani. Hayo yalikuwa ni maneno ya Hashim Kambi. Ana malengo makubwa sana, lakini 2020 ni mwaka wake. Ili sio mwaka wake tu bali ni mwaka wetu wote, mimi, wewe pamoja na yeye. Basi tuhakikishe kama tunalipeleka gurudumu hili ili kuitangaza Tanzania kimataifa zaidi. Hayo ni maneno ya Hashim Kambi. This is TZ Time Online TV. We are here for you.